Ikubali kabla jua la makambi haya halijazama, ikubali hiyo sadaka yao. Tunaomba Mungu wa mbinguni, baada ya kuwa tumetiwa moyo na neno lako, asitokee hata mmoja ambaye atakaa tu kihasara hasara amekunja mikono, lakini wote tukang'ang'ane kukunjulia mikono. Basi Mungu, tuko tayari sasa, tunatamani useme nasi kwa huu muda mfupi, kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Katika kuuendea urithi wako. Katika kuuendea urithi wako. Nikukaribishe, fatana nami katika tafakari ya wazo hili la jioni. Wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kaa tayari, fatana nasi na ubaki nasi mpaka mwisho, na Mungu akubariki sana. Katika kuendea urithi wako. Wapendwa, ajenda kubwa sana Mungu aliyokuwa nayo kwa wana wa Israel ilikuwa ni kuwarithisha nchi ya Kanaani. That was a main agenda. Kwa sababu Mungu alipokuwa anawatoa Misri, hilo ndilo alilolisema kwa Musa. Akasema, ninatamani waongoze watu wangu watoke. Na iliahidiwa zamani, hata kabla Yusufu hajaenda utumwani, hata kabla haijatokea kwamba wako Misri, iliahidiwa zamani zile, zamani za Ibrahim, kwamba uzao wake watakuja wakati fulani, watakwenda Misri, watakuwa chini ya utumwa na watakaa utumwani kwa zaidi ya miaka 430, na hilo lilitimia. Na baada ya hapo Mungu alisema, nitawatoa mwenyewe, nitawarithisha nchi. Ajenda kubwa Mungu aliyokuwa nayo ni kuwarithisha nchi ya Kanaani. Lakini nataka mfahamu ya kwamba ajenda kubwa ya Mungu kwa Israeli ya kiroho leo ni kuirithisha Israeli ya kiroho Kanaani ya mbinguni. Ni Pastor Msimu tu amesikia. Ajenda kubwa Mungu alionayo kwa Israeli ya kiroho leo ni kuirithisha Israeli ya kiroho Kanaani ya mbinguni. Hiyo ni habari njema. Hilo ndilo Mungu analolitafuta kwako. Yaani yatafanywa mambo na mambo na mambo, mahubiri na mahubiri, majuma, makambi na makambi, lakini ajenda kubwa ya Mungu, waimbaji wataimba kutoka Kijenge, wataimba kutoka Iringo, wataimba kutoka Kamunyonge, wahubiri watatoka maeneo mbalimbali, wahudumu watatokea Kahama, wengine watatoka Mara, Musoma, makao makuu ya Mara Conference, wengine watatoka Mugumu, wengine watatoka Mwanza, mahali mahali. Ajenda kubwa ya Mungu ni kurithisha Israeli ya kiroho Kanaani ya mbinguni. Hilo ni jambo lililoujaza moyo wa Mungu. Hilo ndilo Mungu analo. Yaani Mungu anatufata, anatubembeleza. Yaani Mungu yuko kama anatubembeleza hivi, anatufuatilia, unatoka na anakurudisha, unatoka na kurudisha, unakata tamaa na kutia moyo. What is the agenda? Mungu anatamani akurithishe nchi ya Kanaani. Kanaani ya mbinguni. Sasa katika mantiki hiyo tulishaanza kuona kwamba tumefika mahali ambapo sasa Israel wako Kanaani. Na sasa kinachofanyika, Yoshua na wasaidizi wake waliokuwa wawakilishi wa makabila 12, wakiwemo na makabila mawili na nusu kabila la Manase ambao wao walibaki ng'ambo. Hawa baada ya kuwa wamerudi ng'ambo, wamebaki haya makabila mengine yaliyokuwa yamesalia, yaani makabila 9 na nusu. Hawa walipokuwa wamesalia, walikaa wakaanza kugawana maeneo, ikiwa ni urithi ambao Mungu aliwaahidia, ishara ya urithi ambao Mungu anatuandalia sisi, wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako katika harakati za kuhakikisha ya kwamba kila kabila, kila familia inapata mgao wa eneo. Ndio asubuhi tulikuwa tunaangalia habari za Caleb mwaminifu. Mnamkumbuka Caleb mwaminifu? Caleb mwaminifu aliomba kwa Yoshua akasema, nipe mlima huu. Na kwa nini? Kwa sababu alikuwa naye anadai ahadi aliyokuwa amepewa, na kwa hivyo Caleb akawa amepewa. Sasa katika sura ya 15 mpaka 19 zinabeba mwendelezo wa mgao wa nchi ambayo wana wa Israeli walikuwa wanamilikishwa. Sura ya 15 kwenda 19, hapo ndipo tutakuwa tukiangazia. Hatutasoma fungu kwa fungu, lakini natamani tu nitapita kwa haraka kama vile kutoa muhtasari kwa kila sura sehemu fulani fulani, ili tuweze kupata ni nini Bwana anatamani tujifunze kwa jioni hii ya leo. Kama tuko pamoja sema amina. Sasa nataka ni waalike, tutaangalia jambo moja baada ya jingine. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo natamani tuanze nalo, la kujifunza, la kutoka nalo, kitu cha kutoka nacho jioni ya leo, la cha kwanza kabisa, jifunze kutimiza nadhiri yako. Jifunze katika kuendea urithi wako, jifunze kutimiza nadhiri yako. Yaani wale wanaotimiza nadhiri zao na tabia ya kuwa watiifu. Yaani mtu yule ambaye anatimiza nadhiri yake ni mwaminifu, ni mtiifu. Na Mungu anahitaji wale ambao watapewa urithi wao, watamilikishwa Kanaani ya mbinguni, ni watu waaminifu na watiifu. Yaani wana kawaida ya kutimiza nadhiri zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yako jizoeze, jifunze kutimiza nadhiri zako. Wako wengi ambao wamemwahidi Mungu. Wako wengi ambao wamemwahidi Mungu, wamemwahidi na kumwahidi, lakini hawajatimiza, waliahirisha. Wako waliosema Mungu. Mtu mmoja alipata ajali mbaya sana akiwa anasafiri kwenye basi. Basi likaanguka, wakafa watu wote, akapona yeye.
Yaani alitoka hana hata mchubuko, peke yake kwenye basi. Akatoka hapo, alikuwa amerudi nyuma, alikuwa ameliacha kanisa. Alivyotoka hapo akasema, Mungu ameniokoa, Mungu ameniokoa, Mungu ananitafuta, nitaenda nimtumikie. Akaenda moja kwa moja kanisani, akasema nataka nibatizwe, nataka nibatizwe, nataka nibatizwe. Yaani niamua kumtumikia Mungu. Akabatizwa kweli. Alipobatizwa akawa sani, akawa mtu mwenye nguvu. Mpaka baada ya muda mfupi kanisa likampa kuwa mkuu wa majengo kanisani. Akafanya kazi kubwa, akasimamia vitu kanisani vikajengwa, vikajengwa, vikajengwa. Miaka ikapita, akajenga baa. Wakamtembelea kwa kusudi la Injili. Bwana, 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 unakumbuka Bwana, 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 Bwana. Sasa unajua maisha. Maisha. Maisha bwana. Nashukuru kwa kuja kuniona. Nitatafakari. Nitafanyia kazi. Ikaenda, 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 mara zikafunguliwa zile baa. Mara vileo vinauzwa. Mara akaacha kusali. Bahati mbaya alishakufa, na alikufa nje ya kanisa. Jifunze kutimiza nadhiri yako. Jifunze kutimiza nadhiri yako. Kama kuna vitu ambavyo umemwahidi Mungu katika maisha yako, muombe Mungu akusaidie uvitimize. Jifunze kutimiza nadhiri yako. Katika kuuendea urithi wako, jifunze kutimiza nadhiri yako. Sasa nikuonyeshe moja ya watu ambao ni kielelezo. Mchana tumejifunza juu ya nani? Sijawasikia. Nani? Nani? Nani huyo? Kalebu mwaminifu. Kitabu cha Yoshua 15, sura ya 15, mstari wa 13. Nimesema kitabu gani? Yoshua ngapi? 15, fungu la ngapi? Biblia inasema, kisha alimpa huyo Caleb mwana wa Yefune sehemu kati ya wana wa Yuda, kama Bwana alivyomwamuru Yoshua, maana ni Kiriath Arba, ni huyo Arba aliyekuwa baba yake Anaki, huo ndio Hebron. Tuliona kwamba Kalebu mwaminifu alirithishwa Hebron, si ndio? Na hapa inarudia. Sasa sikiliza, huyo Kalebu, mstari wa 14, aliwafukuza watoke hapo hao wana watatu wa Anaki, nao ni Sheshai na Ahimani na Talmai, wana wa Enaki. Simseme amina. Ngoja niwakumbushe kitu ili mseme amina kwa nguvu zaidi. Mnakumbuka tuliangalia kwamba Caleb alimwendea Joshua akamwambia, ninaomba unipe mlima huu. Mnakumbuka? Na mnakumbuka kwamba wana wa Israeli wengi walikuwa wanauogopa huo mlima. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umejawa wana wa Anaki yalikuwa majitu makubwa marefu ya kutisha. Lakini Caleb akasema, nipe mlima huu.
Kwa ajili ya utukufu wa Bwana nipe mlima huu. Kwa ajili ya kutimiza ajenda ya Bwana nipe mlima huu, nipe mlima huu. Na Caleb akasema, akamwahidi Yoshua, akasema, sikiliza, mimi nina miaka 85 sasa hivi, nina nguvu kama nilivyokuwa na miaka 40. Nataka nikuhakikishie, nitawafukuza hao wana wa Anaki hapa Hebron. Sasa ngoja nisome. Huyo Caleb aliwafukuza watoke hapo hao wana watatu wa Anaki, nao ni Sheshai, Ahimai, Talmai, wana wa Anaki. Kumbe mjaelewa ili mseme amina kubwa kwa utukufu wa Bwana. Jamani, aliwafukuza wana wa nani? Wa Anaki. Niulize swali, ametimiza nadhiri? Hajatimiza? Ametimiza? Hajatimiza? Nauliza hivi, ametimiza? Hajatimiza? Nenda na wewe ukatimize nadhiri yako. Nenda katimize nadhiri yako. Sasa huyu Caleb mwaminifu si wa kawaida. Hivi mnakumbuka kwamba maana ya Caleb ni nani? Mbwa. Lakini si mbwa koko. Si mbwa koko. Si mbwa koko. Yani ni mbwa aliyefundishwa. Anabeba sifa za mbwa aliyefundishwa. Sasa yani nimetokea kumpenda sana Caleb. Kungekuwa na ubatizo wa pili ningebatizwa niongeze jina la pili. Niitwe Caleb, Enoch Caleb. Sasa sikia, huyo Caleb, mstari wa 14, mstari wa 15. Kisha akakwea kutoka huko ili kuwaendea wenyeji wa Debiri. Wenyeji wa wapi? Wa Debiri. Yaani bado anaeleza, anasema mimi nitawafukuza wote. Jina la Debiri hapo kwanza lilikuwa Kiriath Seferi. Mstari wa 16, Caleb akasema, yeye atakaye upiga Kiriath Seferi na kuutwaa, mimi nitampa Aksa binti yangu awe mke wake. Hey, nimeona Pastor Kichere ametikisa kichwa Pastor Kichere. Yaani anasema, yani laiti ningelikuwepo nyakati zile. Haleluya. Laiti ningelikuwepo. Sasa Caleb mwaminifu huyu akasema, akatangaza kwa watu wake, akasema yoyote atakayepanda juu, atakaye kwenda akaupiga huu mji, halafu akautwaa huu mji, nitampa binti yangu Aksa awe mke wake. Ay! Vijana, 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 vijana mpo? Vipi kama mngelikuwepo? Mngelienda vitani? Sasa sikia mstari wa 17. Naye Othnieli mwana wa Kenazi nduguye Caleb aliutwaa. Haleluya. Alikwenda akapiga akautwaa, basi akampa Aksa binti yake awe mke wake. Mstari wa 18. Kisha ikawa hapo huyo mwanamke alipokwenda kwa mume wake, akamtaka aombe shamba kwa baba yake, akashuka katika punda wake. Caleb akamuuliza, wataka nini? Mstari wa 19, huyo mwanamke akasema, nipe baraka, nipe baraka, kwa kuwa umeniweka katika nchi ya kusini, unipe na chemichemi za maji pia. Ndipo akampa chemichemi za maji ya juu na chemichemi za maji ya chini. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutimiza nadhiri yako. Jifunze kutimiza nadhiri yako. Caleb bado anaendelea, bado tunaendelea kumwangalia. Caleb ni mfano wa wale ambao wanatimiza nadhiri zao. Kwanza alipambana kuwafukuza, lakini akaahidi ya kwamba atakayetwaa Kiriath Seferi atampa binti yake. Akatimiza nadhiri yake, akamtoa binti yake. Jifunze kutimiza nadhiri yako. Jambo la pili, jifunze kufuata mpango wa Mungu. Jifunze kufuata mpango wa Mungu. Huwezi ukakosea ukiufuata mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu mara zote ni bora kuliko kitu kingine. God's plan is always the best. Mpango wa Mungu mara zote ni bora kuliko mipango mingine yoyote. Sasa katika sura ya 16 mgao unapoendelea, wanatajwa vijana wawili wa Yusufu ambao wanawakilisha kabila hilo, wanaotoka kwa Benjamin, wanawakilisha nyumba ya Yusufu baba yao, Ephraim na Manase. Hawa vijana walipopewa urithi, Biblia inasema hawakuwaondoa wenyeji wa Kanani katika maeneo waliorithishwa, wakawaacha wale wenyeji wa Kanani. Na ukisoma katika sura ya 17 utakuta wenyeji wale wa Kanani walijibana, wakawa wanawafukuza, lakini wakajibana, wakajibembeleza mpaka hawa wana wa Ephraim na Manase wakawaachia, isipokuwa wakawageuza kwamba wawe wafanyakazi wao, wakawa wanawakatia kuni, wakawa wanawasombea maji, wanafanya kazi mbalimbali kama watumwa wao. Lakini haikuishia hapo. Vijana waliotoka katika familia hizo walianza mdogo mdogo. Nimesema walianza nini? Nimesema walianza nini? Walianza mdogo mdogo, wakaanza kutamani mabinti wa Kanani, wakaanza kutamani, wakaanza kuchumbia, wakaanza kuwaoa, wakaanza kuingiliana na vijana wa Kanani, wakaanza kwa sababu ya huo mwingiliano, wakaanza kuingia kwa Waisraeli, wakaanza kuwapenda, wakaanza kuwaoa. Kwa hiyo wakaoana. Mwisho, kwa sababu ya kuoana huko, wakaanza taratibu kuiga namna za watu wa Kanani, wakaanza kuiga miungu ya Kanani, wakaanza kufuata namna na kawaida za ibada za Wakanani, zikaanza kuingia Israel. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kufuata mpango wa Mungu. Unajua, niseme nisiseme, hata tukiwa katika dunia ya leo, Mungu hasemi tusichangamane na watu, ila tunachoambiwa, changamana katika ulimwengu huu na watu hata wasiomjua Mungu, lakini usiwe mtu wa ulimwengu. Niseme zaidi, changamana. Nimesemaje? Lakini usichanganyikiwe. Nimesemaje? Changamana lakini usifanye nini? Changamana lakini usichanganyikiwe. Kwa nini tunachangamana? Tunachangamana kwa kusudi la Injili, lakini tunachangamana kwa akili. Tunachangamana tukiwa tunalinda mipaka, tunachangamana tukiwa na ajenda. Ukichangamana tu ovyo ovyo bila ajenda, utaliwa.
Utatekwa, utachanganyikiwa, watakuvua kama ndoano, kama samaki watakuvua. Ni heri kufuata mpango wa Mungu. Sasa nataka tu niwasomee kidogo kitabu cha Waamuzi haraka haraka pale. Waamuzi sura ya pili. Nimesema kitabu gani? Waamuzi sura ya pili, madhara ya kutokufuata mpango wa Mungu. Waamuzi sura ya pili mstari wa kwanza kuelekea mstari wa tatu, Biblia inasema, kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hapa hata nchi niliyowapia baba zenu, nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi, mstari wa pili, msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii. Zipomosheni nchi madhabahu zao. Lakini hamkuisikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita hata wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Filisti, wa Kanaani wote, wa Sidoni, wa Hivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal Hermoni mpakani mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili wajaribu Israeli kwa hao wapate kujua ya kwamba watasikiliza amri za Mungu alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Basi wana wa Israeli wakaketi kati ya hao wa Kanaani, hao Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi, Wayebusi, wakawaoa binti zao, na binti zao wenyewe wakaoza wana wao waume na kuitumikia miungu yao. Kosa kubwa, kwa sababu ya kutokufuata mpango wa Mungu. Na ndicho kisa cha wana wa Israeli kufika mahali wakaigeukia miungu ya wenyeji wa Kanaani. Katika Waamuzi sura ya 10 mstari wa 6 Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana, wakawatumikia Baali na Maashtaroth na miungu wa Sham na miungu wa Sidoni na miungu wa Moabu na miungu wa wana wa Amoni na miungu wa Wafilisti, nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye. Wapendwa, unapoacha kufuata mpango wa Mungu unaingia kwenye mgogoro. Mpango wa Mungu uko dhahiri katika maandiko. Mpango wa Mungu umeelezwa bayana katika maandiko. Hata katika makambi haya, mafundisho yanayotolewa, mafundisho mbalimbali yanayotolewa katika makambi haya yanalenga kuturudisha katika mpango wa Mungu. Tunakumbushwa habari ya mpango wa Mungu. Ninawasihi kwa jina la Bwana, jifunze kufuata mpango wa Mungu. Jifunze kufuata mpango wa Mungu, utakuwa salama. Leo kuna madhara makubwa katika familia nyingi kwa sababu watu wameuacha mpango wa Mungu. Watu wameuacha mpango wa Mungu.
Vijana wameacha mpango wa Mungu, wanaoa wanavyotaka, wanaishi wanavyotaka. Watu wameacha mpango wa Mungu, wanaanzisha biashara wanavyotaka, wanafanya shughuli zao wanavyotaka, wanaabudu wanavyotaka, wanafanya na kazi na sabato wanavyotaka, wanakuja kanisani wanavyotaka, wanaabudu wanavyotaka, ndani ya familia ibada zinaendeshwa wanavyotaka. Leo wanasoma, kesho hawasomi. Wakiamua wanasema hebu tuombe, wanasimama tu, Baba Mungu wa mbinguni, sasa tunakwenda kazini, watubariki wote kwa jina la Yesu, amina. Haya tuwai, wanaondoka. Wakirudi, jamani sasa naona wote tumechoka, tusimame tuombe. Wanasema Baba Mungu umetulinda siku nzima, sasa tuma malaika zako watulinde tunapokwenda kulala, tunaomba utupe usingizi mnono tulale na kwa jina la Yesu, amina. Wanaenda wanalala na nini na nini na nini. Hawasomi neno, hawatafakari neno. Yani watu wameacha mpango. Ukiuliza humu ndani wangapi wanakesha, hakuna aliye na kesha. Ukiuliza nani wanasoma lesoni, hakuna mwenye lesoni. Ukiuliza hata kuna wengine hawana Biblia, wanasema ninayo kwenye simu. Rudi, fuata mpango wa Mungu. Mgeukie mwenzako, mwambie rafiki, rudi, rudi, rudi kwenye mpango wa Mungu. Na unajua kuna wengine hata wanakula zaka. Wanakula zaka. Na wengine wanasema unajua zaka ni baraka, kwa hiyo ukiila unabarikiwa. Wewe rudi katika mpango wa Mungu. Rudi katika mpango wa Mungu. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu. Jamani, niseme nisiseme? Ili ni kubwa. Niseme nisiseme? Baraka kubwa, wajibu mkubwa. Yaani natamani tu liwavute. Nimesema nini? Baraka kubwa, wajibu mkubwa. Nini maana yake? Ukitaka baraka kubwa, ujue inaendana na wajibu mkubwa. Ukitaka upandishwe cheo, ujue wajibu ni mkubwa. Ukitaka kuoa, lazima ujue wajibu unaongezeka. Ukijifunza alafu ikafika mahali ukawa na talanta, ukawa na kipawa, yani kwenye kwaya wewe ndio, yani voko lako. Hey. Yani ukipiga wanakuita soloist. Yani ukifungua kinywa unasikia sauti nyororo, kila mmoja anatamani. Ukiletwa wimbo ambao una solo, wanasema fulani fulani, mpaka inafika mahali wanasema sasa hiyo sina mwenyewe, sina mwenyewe. Sasa sikia nikwambie, ukiona umebarikiwa sana, ujue unawajibika zaidi. Ukiona una solo ambayo watu wanaitegemea, ujue ya kwamba wajibu wako ni mkubwa. Wajibu wako ni mkubwa, kwa maana kwamba unapaswa uwe mnyenyekevu zaidi zaidi, kwa sababu unawajibika zaidi. Hata Biblia inasema wale walio na vingi kwao vinatakiwa mbona mjibu, vinatakiwa vingapi? Vingi. Sasa nataka tu niwaonyeshe Yoshua sura ya 17. Tunakwenda tutafika mwisho mapema. Yoshua sura ya 17. Nimesema sura gani hiyo? Sura ya 17. Sura ya 17. Hawa wana wa Manase na Ephraim walikuwa wa ajabu sana. Unajua walifika mahali wamegawiwa maeneo, wakamrudia Yoshua. Wakamwambia Yoshua, yani unatuonaonaje?
Si unaona sisi ni taifa kubwa, sisi tuko wengi, sisi ni taifa kubwa, mbona umetupa kura moja tu? Sisi ni taifa kubwa, tunahitaji eneo pana zaidi. Na nilikuwa nasoma na tafiti nikagundua ya kwamba miongoni mwa watu waliopewa maeneo mazuri kuliko wote Israel walikuwa ni Manase na Ephraim. Hizi familia zilipewa maeneo yaliyokuwa mazuri, bora, yana rutuba, lakini wakarudi kwa Yoshua wakasema sisi ni taifa kubwa, sisi ni taifa. Sasa sikiliza Biblia inavyosema, mstari wa 14. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu, kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa. Yoshua akamwambia kwamba wewe u taifa kubwa la watu, haya kwea uende mwituni ujikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako katika nchi ya Waperezi, katika nchi ya na Warefai, ikiwa hiyo nchi ya vilima Ephraim ni nyembamba haitoshi. Sikiliza mstari wa 16. Wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya vilima haitutoshi sisi, lakini Wakanani wote wakaao katika nchi ya bondeni wana magari ya chuma, hao walio katika Beth Sheani na miji yake, na hao walio katika bonde la Yezreel pia wana magari ya chuma. Kwa hiyo kwa namna nyingine walikuwa wanasema tunawaogopa. Si mmesema nyie ni taifa kubwa? Si mmesema nyie ni taifa kubwa? Nendeni. Si mmesema mnataka eneo kubwa? Sasa nendeni mjikatie huko mwituni, muwatoe Warefai, muwatoe hao Warefai, muwatoe na hao wengine wanaitwa Waperizi. Nendeni muwatoe. Sasa maana yake ni nini? Mnataka zaidi, pambaneni zaidi. Mnataka zaidi, pambaneni zaidi. Baraka kubwa, wajibu mkubwa. Baraka kubwa, wajibu mkubwa. Ukitaka kuwa na familia ya watu wengi, unasema mimi Bwana, mimi unajua nimebarikiwa kwa uzao, kwa hiyo nataka nipige watoto 15 kama wazazi wetu wa zamani. Tena unaweka hoja, unasema unajua siku hizi watu wanacheza cheza na uzao. Yaani umebarikiwa alafu unazaa watoto wawili watatu, 15. Sawa, yani 15 sio dhambi, ila 15 inayoambatana na wajibu mkubwa wa 15. Kwa hiyo kile ambacho Caleb alikuwa anakisema hapa, Yoshua alikuwa anakisema hapa, alikuwa anawaambia wana wa Yusufu hawa, Manase, anawaambia nendeni mkapambane. Mstari wa 17, kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Ephraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu, lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata na matokeo yake yatakuwa ni yako, kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanani, wajapokuwa na magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye uwezo. Kwa hiyo, kwa sababu unataka eneo pana zaidi, nenda upambane, nenda uwatoe. Maana yake ni nini? Utakutana na vita, utakutana na vikwazo, pambana uongeze eneo. Baraka kubwa, wajibu mkubwa. Unajua, nilikutana na methali moja ikanibariki sana. Methali moja hivi ya Kichina. Ya Kichina au ni ya ya Kibudha, sikumbuki vizuri, lakini nasema hivi: usiombe mzigo upunguziwe uzito, omba upewe mgongo imara wa kubeba mzigo mzito. Wangapi wamesikia? Sema amina. Kwa hiyo ukikutana na mzigo mzito, usianze kulialia, unaanza kusema unajua sasa huu mzigo, unajua huu mzigo na hivi. Usilalamike kwamba mzigo ni mzito, kwamba unatafuta upunguzwe. Omba upewe mgongo imara wa kubeba huo mzigo mzito. Maana ukiona mzigo unakuja mzito, ujue una uwezo pia wa kuwajibika kwa namna kubwa zaidi. Baraka kubwa, wajibu. Jambo la nne, tunapoelekea mwisho, jambo la nne, acha mashaka, mtumaini Mungu. Acha mashaka, mtumaini Mungu. Katika sura ya 18 Yoshua anawageukia Waisraeli. Na nitasoma tu fungu moja. Huenda nianze mwanzo fungu la kwanza mpaka la tatu. Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema za kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. 10 mstari wa 3 anasema, Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Mbona mnakuwa walegevu? Mbona mnakuwa watu wenye mashaka mashaka? Mbona hamuendi? Mbona hamtekelezi? Mnaogopa nini wakati aliyewapa ni Bwana Mungu wenu? Acha mashaka, mtumaini Mungu. Acha mashaka, mtumaini Mungu. Ujumbe wa Yoshua kwa wana wa Israel ni ujumbe kwetu sisi tunaoishi katika misho ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Wengi tunashindwa kuendelea na safari ya imani kwa sababu ya mashaka, kwa sababu ya hofu. Ninapenda niwatie moyo jioni ya leo kwa ujumbe wa Yoshua kwa wana wa Israeli. Acha mashaka, mtumaini Mungu. Acha mashaka, jifunze kumtumaini Mungu katikati ya ugumu, katikati ya mashaka. Ndiyo, panaweza pakawepo na uadui, panaweza pakawepo na mambo magumu, changamoto ngumu. Acha mashaka, acha mashaka, mtumaini Mungu. Mashaka yanaleta kushindwa, mashaka yanafukuza uwepo wa Bwana, mashaka yanamfanya Mungu akunje uso, maana mashaka yanamtangazia Mungu ya kwamba unamdharau. Na nakwambia Mungu hapendi kudharauliwa. Mungu hapendi kudharauliwa. Mungu hapendi kudharauliwa. Mungu hapendi dhihaka. Mungu hapendi dhihaka. Na Biblia inasema, Paulo anawaandikia Wagalatia, Mungu hafanyi nini? Hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Basi jambo la mwisho, jambo la mwisho ni la kutia moyo. Jambo la mwisho ni la kutia moyo. Mungu amekuahidi ushindi, nenda pambana. Jamani, nimesema Mungu amekuahidi ushindi, nenda pambana. Nenda pambana. Usikate tamaa, nenda pambana, kwa sababu Mungu amekuahidia ushindi. Ukisoma sura ya 19 ambayo ndiyo mwisho wa sura zinazobeba mgawanyo wa urithi kwa wana wa Israel, yako mafungu machache tu ambayo nataka nimalizie hapa, halafu tuombe. Yoshua sura ya 19. Yoshua sura ya 19 mstari ule wa 43. Anzia mstari wa 40. Kisha kura ya saba ilitolewa kwa ajili ya kabila la wana wa Dani kwa kuandama jamaa zao, na mpaka wa urithi wao ulikuwa ni Sora, na imetajwa hiyo mipaka. Mstari wa 47. Kisha mpaka wa wana wa Dani ulitokea kuwapita wao, kwa kuwa hao wana wa Dani wakakwea na kupigana na Leshimu na kuutwaa na kuupiga kwa makali ya upanga na kuumiliki, nao wakakaa humo, wakauita huo mji Dani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuliandama jina la huyo Dani mzee wao. Huu ndio urithi wa kabila la wana wa Dani kwa kuandama jamaa zao, miji hii pamoja na vijiji vyake. Sasa point ni hii kwa mafungu haya. Watu wa Dani kwa kujua ya kwamba Bwana amewaahidia ushindi, waliamua kukwea. Walienda kupambana, walienda kupigana na Leshimu, wakautwaa Leshimu, wamiliki Leshimu, tena wakabadilisha jina wakuita mji wa Dani. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa kuwa Bwana ameahidi, nenda pambana. Mungu amekuahidia ushindi, nenda pambana. Nenda pambana, usikate tamaa, nenda pambana. Hata ukitoka kwenye makambi haya, nenda pambana. Kama ni biashara, nenda pambana. Kama ni familia, nenda pambana. Yaani usikate tamaa kirahisi rahisi kwamba unamwacha mume wako. Nenda pambania ndoa yako. Mungu amekuahidi ushindi, omba. Nenda fanya matengenezo. Nenda angalia ni nini, ni wapi pa kurekebisha. Nenda pambana. Pambana kwa ajili ya mke wako, pambana kwa ajili ya familia yako, pambana kwa ajili ya kazi ulionayo. Haleluya. Nenda kwa ujasiri, nenda kwa imani. Mungu ameahidi ushindi, nenda pambana. Katika kuendea urithi wako, Mungu ameahidi ushindi. Nasema tena tunapomalizia, nenda pambana. Wangapi jioni ya leo wanasema, Bwana nisaidie kuzingatia kanuni hizo tunapoelekea urithi wetu uliotuahidia, tusaidie kuzingatia kanuni hizo. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, na nikuahidi, nikualike sasa utembee haraka uje mbele kama ambavyo imekuwa kawaida yetu. Njoo hapa mbele tuombe pamoja, tuombe pamoja. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele haraka, njoo mbele haraka. Na tutakuwa tunaimba wimbo namba 142. Nasikia wito ni sauti yako. Nasikia wito ni sauti yako. Praise team wanakuja, tembea kuja mbele. Nasikia sauti yako, nasikia mwito ni sauti yako. Jioni ya leo nipende kukualika mpenzi, wewe ulioko hapa ambaye umeendelea kujitoa siku zilizopita hata na mchana, hata jioni ya leo uko hapa. Ikiwa umejitoa huko nyuma, ninakualika utembee kuja mbele tena. Unatamani kufanya agano na Mungu wako, unatamani kubatizwa, ulirudi nyuma, ulikuwa hujabatizwa bado, unatamani ujiunge na kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato, tembea kuja mbele. Tunataka tuombe tena pamoja na wewe. Lakini kama ulikuwa bado hujafanya hivyo, ungana na wengine, njoo mbele. Ungana na wengine, njoo. Wakati tunaimba wimbo huu, Sikia, ikiwa kweli unasikia sauti ya wito wa Yesu, njoo, tembea kuja mbele. Unasikia sauti ya Yesu inakuita, tembea, tembea, tembea uje mbele. Mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua habari njema ni hii, yeye amekuandalia urithi, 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 urithi. Amekuandalia urithi. Tembea kuja mbele. Nasikia wito, ni sauti yako.
Nasikia wito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu
Tembea kuja mbele. Dada, kaka, baba, mama, Mungu awabariki. Tembea kuja mbele, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele, tembea kuja.
ya kuangikwa kwako.
Ulijitoa jana, ulijitoa juzi, ulijitoa leo mchana. Tembea mbele. Uko karibu na jirani yako, tie moyo, waweza kumsindikiza, njoo naye mbele.
Unisafi kwa damu
Oh, yeah.
ya kuangikwa kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu,
Oh. Unasikia wito, yeye amekuahidi nguvu. Tembea uje mbele, tembea uje mbele, njoo kwa Yesu, atakusafi, atakuondolea taka zote.
unisafi taka
Mungu awabariki.
timilifu, nimesogea
Oh, tini
mtini pako,
njoo, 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 njoo binti, njoo, endelea kuja, njoni, wala msiogope macho ya watu, njoo, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele,
unisafi kwa damu kuangikwa kwako. Yesu unijua mapenzi
njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Leo ukisikia sauti yake usifanye mgumu moyo wako, pokee Yesu.
tumaini, amani, radhi hapa na mbinguni, nimesogea
Oh, sogea mtini pa Yesu,
mtini pako,
sogea mtini pa Yesu.
unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Tunakwenda kuomba muda si mrefu. Ikiwa ni kusudi lako kumpokea Yesu, njoo kwa Yesu. Unatamani kumpokea Yesu, unataka kubatizwa, usimuonee Yesu haya mbele za watu. Mungu akubariki rafiki. Ni ushindi mkubwa kuwa jasiri mbele za watu kwa ajili ya Yesu. Tembea kuja mbele. Dada, kaka, mama, baba, njoo kwa Yesu.
Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Haleluya. Kila jicho limefumbwa, kila kichwa kimeinamishwa. Baba Mungu wa mbinguni, tumesikia, ndio maana tumetembea, tuna haja na wewe, tumekuja mtini pako. Tunaomba utupokee na utusafi kwa damu ya Yesu Kristo. Mpokee kila mmoja wetu. Na Baba, tunaomba kwa namna ya pekee, tunapouendea urithi uliotuandalia, tusaidie kuzingatia kanuni tulizojifunza. Baba, tusaidie tujifunze kutimiza nadhiri zetu. Tusaidie kukutumaini wewe. Tusaidie kukutanguliza wewe. Tusaidie Mungu kujua ya kwamba wewe umetuahidia mambo makubwa, na kwa hivyo tuwajibike kwa namna kubwa. Tusaidie Mungu kwenda kupambana. Wakati shetani anapambana kututoa kwako, tusaidie kupambana, kung'ang'ana kubaki kwako. Hata hivyo si kwa nguvu zetu, ni wewe umetuandalia nguvu. Tunazipokea hizo nguvu jioni ya leo, tusaidie zituwezeshe kubaki kwako. Baba, jioni ya leo tunawaleta watoto wako. Wamedumu kuja, wengine wamekuja toka tumeanza mikutano, wanakuja hapa mbele. Baba, ninaomba weka muhuri maamuzi yao. Ninaomba Mungu wa mbinguni kujitoa kwao kusiwe bure, lakini wabariki kwa baraka mpya. Wape nguvu za kusimama imara, wape nguvu za kukushikilia wewe, wape nguvu za kung'ang'ania na wala ungamo lao lisigeuke kamwe. Ninaomba wabatize kwa Roho Mtakatifu wanapoandaliwa kubatizwa kwa maji mengi. Baba, ninaomba wafunike kwa damu ya Yesu Kristo, uwape ushindi na uwabadilishe, wafanye kuwa vyombo vyako, wageuzwe kuwa wainjilisti, wakawalete wengine kwako. Jioni ya leo tunapohitimisha kipindi hiki na vipindi vingine kufuata, ninaomba tangaza baraka katika mkutano huu. Baba, hapa kuna mtu mmoja ambaye amekuwa akiomba sana, amekuwa akitamani sana umtendee jambo fulani, amekuwa akitembea kwa kulemewa. Baba, jioni ya leo timiza ahadi yako kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mpe yule mama pumziko, mpe yule baba pumziko, mpe yule kijana pumziko, mtendee baraka zako. Fungua milango. Kama kuna vifungo fungo, fungua. Kama kuna minyororo, katakata. Kama kuna nguvu za giza, katakata, ziharibu kwa jina la Yesu. Watu wako wawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba ukaukubali mkutano huu na watu wako wabarikiwe. Kama ni amani, wajawe amani. Wachungaji wako hapa, wanapoinua mikono yao juu, wanapoinua mikono yao juu kuelekea mkutano, Baba, ni ombi letu ya kwamba hiyo mikono ya watumishi wako ikawe ni ishara ya mkono wako unaonyoka juu ya mkutano huu sasa. Na hivyo wapendwa, Bwana awabariki na kuwalinda. Kwa mkono huu wa Bwana, Bwana awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viambatane na kila mmoja wetu, vibaki pamoja nanyi mtokapo mwingiapo, kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Mungu awabariki.
Basi naomba kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakushukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye ulikuwa ukitufuatilia live kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa ninazo komenti chache kutoka kwa mtumishi wa Mungu Yusufu anayesema nabarikiwa sana na vipindi vinavyoendelea, Mungu awabariki sana. Beatrice Mafimbo, nabarikiwa na nyimbo za Kijenge SDA Choir, Mungu awabariki. Albinus James Corey, nabarikiwa na uimbaji wa Kiara Kisiwani kwa uimbishaji mzuri na kula chakula cha kilao kutoka kwa mchungaji Enoch Sando, Mungu abariki. Basi kufikia hapo hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Baada ya matangazo Kijenge tutakuja kwa nyimbo mbili. Mungu awabariki.